E bwana, leo ni ubaya ubwela. Simba anacheza dhidi ya FC Bravo, lakini kwa upande wa Young Africans wenyewe wanakipiga dhidi ya Al Hilal kule Mauritania. Mchezo wa leo kati ya Simba na FC Bravo unauonaje?
Leo mchezo mzuri sana. Na tena leo kuna burudani. Kuna burudani kwa sababu Simba wamejipanga na Simba wameenda mapema kama walivyoona na taarifa za msemaji wa Simba kwamba wachezaji wako vizuri, hamna aliyekuwa na majeraha. Kwa hiyo tutegemee mazuri kutoka kwa Simba na watafanya vizuri kwa mchezo wa leo. Yani hatukosi kupata pointi tatu sababu tumejipanga kuchukua pointi tatu nje ndani.
Leo pointi tatu za Simba mnaenda kuzichukua bila kona kona.
Hakuna kona kona, ndio maana tumwahi mapema. Yaani tuwe kijijini, watuweke mjini, lazima tukapeleke ubaya ubwela. Bravo waelewe kwamba Afrika kuna timu inaitwa Simba ni ubaya ubwela. Kwa hiyo pointi tatu lazima tukachukue leo kwa Bravo.
Leo kikosi cha Simba unatamani kocha Davis Fadlu amwanzishe nani kwenye eneo la golikipa na nani amwanzishe kwenye eneo la ushambuliaji?
Mimi kwa kipa ni yule yule kipa yule Pimpin Kamara ndio tunamtegemea sisi leo hii awe kwenye milingoti mitatu. Pimpin Kamara. Na kwenye ushambuliaji pale mbele asikosekane au Ateba, Ahoua, Kibu, Mpanzu hapa mbele. Hii safu ya mbele wasikosekane wachezaji. Hawa ndio chachu ya kupata ushindi kwa Simba. Na hapa nyuma wasisahau kwamba kuna Shabalala, Kapombe, Shamalon, Hamza, yani hapa safi, waweke safu ya nyuma ikae katika staili hiyo. Kuja katikati hapa Kagoma, Ngoma, yani hapa ndo cheze mpira ambao kama mechi iliyopita ile. Akifanya hivyo tutafanya vizuri leo.
Manake unatamani Simba icheze dhidi ya FC Bravo kama ambavyo Simba ilicheza na CS Sfaxien kule nchini Tunisia.
Sawa sawa, sababu tucheza mpira mkubwa na wenyewe waliona na nyinyi wenyewe mliona, na tunasema sasa tunakwenda kufanya ubaya ubwela, iwe nje iwe ndani, na tunategemea kupata pointi tatu bila matatizo.
Leo Simba ikipata alama tatu, tafsiri yake kwamba itakuwa imefuzu kwenda hatua ya robo finali. Manake itakuwa imefuzu, manake itakuwa imechukua ushindi na Simba mtakuwa mmeandika historia nyingine ya kuingia robo finali. Inawezekana mkapata hatua hii ya kuingia robo finali kwenye mchezo wa leo dhidi ya FC Bravo.
Kwanza tushaingiza mguu mmoja mbele. Simba na mguu mmoja mbele kuingia robo finali. Leo tunakwenda kumalizia miguu miwili, tunaingia robo finali kwa kishindo, tena kwa kushinda. Hatutaki kuingia robo finali ya kuomba tukampigie magoti mtu, hapana. Tunaingia robo finali ya kazi kubwa itakayofanywa na wachezaji wa Simba, kazi kubwa itakayofanywa na jeshi la Simba kuhakikisha wasilifezeshe taifa. Taifa lione furaha, hata mama amiri jeshi mkuu aone furaha kwamba Simba anafanya vizuri kupeperusha bendera ya Tanzania kwa Bravo.
Katika mchezo wa awali katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ilicheza dhidi ya FC Bravo, ilipata ushindi mwembamba wa goli moja, na kwa ile mechi tuliona Pinipini Kamara, golikipa wa Simba, alibeba sana Simba, alifanya haki, alitendea haki klabu ya Simba, akaweza kudaka mpaka mkwaju wa penati. Leo tutegemee kumwona Pinipini Kamara akirejea kwenye ubora kama ambavyo alifanya Benjamin Mkapa.
Yule sasa hivi hawezi cruise sababu kwanza ni kijana, pili anacheza mpira, tatu anacheza kama beki. Yaani kipa anacheza kama beki. Kwamba beki akiruzi anaingia yeye anaokoa hatari na anafanya timu inakwenda mbele. Kwa hiyo tunategemea mazuri na atafanya vizuri. Ndio maana hata siku ile alidaka penalti, sababu anamjua anayepiga penalti anapigaje na yeye anakaa staili gani na akashinda akadaka ile penalti. Kwa hiyo tunategemea leo atafanya vizuri na atakuwa kipa kwenye mechi ya leo.
Tuangalie upande wa klabu ya Young Africans ambao wanacheza Mauritania dhidi ya Al Hilal, timu ambayo wanainoa Florent Ibenge, kocha ambaye alifanikiwa kwenye mechi ya awali Benjamin Mkapa dhidi ya klabu ya Young Africans akipata magoli mawili na kuchukua alama zote tatu. Tunamwonaje leo Florent Ibenge dhidi ya klabu ya Young Africans?
Ibenge kuna kauli anazitoa kwenye mitandao, zile kauli zitawaumiza Yanga. Kwa sababu anasema yeye Yanga inaweza kafanya vizuri. Yanga iko vizuri. Ina maana anawalemba lemba ili wakae kwenye mfumo wakawabomoe. Sasa Yanga kauli hiyo au ule mtego uangalie wa Ibenge. Otherwise wakaongee naye, wampigie magoti. Hapo ndipo Yanga ikapata ushindi pale kwa Ibenge Mauritania. Kinyume cha hapo Yanga itafanya vibaya.
Yanga unasema itafanya vibaya dhidi ya Al Hilal, lakini ukiangalia klabu ya Young Africans imekuwa na wachezaji mahiri kabisa kama Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize akining'iniza TP Mazembe Benjamin Mkapa, goli la kideoni, goli safi kabisa, wenyewe wanasema gusa achia twende kwao, ulifanya kazi kabisa. Lakini vile vile Pacome Zouzoua amerejea kwenye ubora. Uone kwamba Al Hilal ana kazi ya kufanya dhidi ya klabu ya Young Africans.
Tatizo hata wachezaji ambao umewataja wewe, hao ndio walicheza na Al Hilal uwanja wa Benjamin Mkapa, na Al Hilal wakapata ushindi Benjamin Mkapa. Na Gusachia hiyo ilikuwepo, lakini haikutumika kwa sababu wamekutana na timu kigogo yenye ubora Afrika. Na ndio maana leo hii Wakutana timu bora na kiboko Afrika Al Hilal. Labda akamwomba Ibenge akubali gusa achie kafanye kazi kwa kumuomba Ibenge. Lakini bila kumuomba Ibenge hakuna gusa achia pale. Ibenge atatoka na point 3.
Ibenge anaondoka na alama 3 kama ambavyo nasema, na inawezekana kwa leo Ibenge akachukua alama 3 dhidi ya klabu Young Africans ambayo haina chaguo jingine zaidi ya ushindi.
Tukicheza mpira kama mpira kwamba Ibenge atake pointi na Yanga atake pointi, Ibenge anapata pointi. La hata ukiangalia kwenye kubeti apewi pointi nyingi Yanga, anapewa pointi nyingi Ibenge kwa sababu anacheza kwake. Yanga anapaswa ameenda away. Lakini tayari Ibenge ana thamani kubwa kwenye mechi ya leo kwa sababu yeye kwanza kashamfunga Yanga mechi ya nyumbani kwake. Na leo hii Yanga ameenda Mauritania kamfuata nani? Kamfuata Ibenge Al Hilal. Kwa hiyo ategemee mabaya kama atakwenda anakwenda kushindana na Ibenge. Akienda kushindana na Ibenge atafungwa. Akienda kuongea na Ibenge hatashinda Yanga.
Kwa nini mnasema akienda kuongea na Ibenge Yanga atashinda, lakini akienda kushindana na Ibenge atafungwa? Kwa nini mnatumia kauli hiyo?
Kwa sababu Ibenge tushaona timu yake iko vizuri. Timu yake iko vizuri na sidhani kama imecheza mpira mbovu. Wenyewe umeona toka ligi imeanza hii kuingia makundi, Ibenge timu yake Al Hilal kufanya vibaya. Imecheza mpira mzuri, matokeo mazuri na leo ana point 10. Ina maana Ibenge iko vizuri tayari na kasha qualify manake. Kwa ni timu bora kwenye kundi lao, timu yenye uwezo kwenye kundi lao. Kwa hiyo lazima tumpe point kwa Ibenge, afu ndipo Yanga. Uwezo kumpa Yanga kwa kumtupa Ibenge. Ibenge ana 10, Yanga ana 4, wapi na wapi? Kwa hiyo lazima kwanza umwangalie mwenye 10, afu ndio uje umwangalie mwenye 4. Kwa hiyo Ibenge ana asilimia 95 ya kufanya vizuri, Yanga asilimia 5 kufanya vizuri.
Kundi lao ni gumu kweli kweli, kwa maana ya Ibenge ana alama 10, lakini vile vile tunaona MC Alger ana alama 8, Yanga ana alama 4 na TP Englebert Mazembe wenyewe wakiwa na alama 2 na wameshaondoshwa kwenye mashindano. Hata kama akishinda mchezo wao wa mwisho haitawapeleka popote, manake safari ya robo finali kwa TP Mazembe safari ndio imeishia ukingoni. Tunamwangalia sasa MC Alger na Club Young Africans kuungana na Al Hilal. Unaona nani ana nafasi ya kusonga mbele dhidi ya Yanga ama MC Alger kuungana na Al Hilal?
Mpaka sasa hivi Al Hilal, yani MC Alger tayari anaungana na Al Hilal mpaka sasa hivi, sababu ana pointi 8 tayari. Yanga ana 4, nusu kwa nusu manake. Kwa hiyo MC Alger tayari anaungana nani? Na Al Hilal. Ibenge ndio maana nikasema Yanga ili afanye vizuri asiende kule kukaza buti kwa Ibenge wakakubaliane. Ibenge kitaka kucheza mpira wa ushindi na Yanga acheze mpira wa ushindi, Ibenge atafanya vizuri sababu rekodi anayo kufanya vizuri. Wakicheza mpira kinyume cha hapo, hata Afrika tutaona kama Ibenge amechukua kitu, si bure. Tutaona.
Na inasemekana kuna viongozi wa CAF wameelekea kule kwenda kuangalia mechi itakavyochezwa dhidi ya Club Young Africans pamoja na Al Hilal ili kuweza kuondoa sitofahamu ambayo inasema sema mtandaoni labda Yanga anaweza kabebwa.
Na sisi tutaangalia mpira utakaochezwa, sababu sisi mpira wa Dar es Salaam tuliuona na Ibenge alichezaje tulimuona. Na tutaangalia mpira wa saa 4 ya leo, Mungu akitujalia, tuone mpira umechezwaje ili tujue Ibenge amelamba asali au Ibenge amepewa mzinga wa asali. Tutajua hapo sasa saa 4 usiku baada ya mechi kuisha.
Unasema?
Kama Ibenge amelamba asali ya Tabora tutajua hapo. Kama hajalamba asali tutagundua mpira utakaochezwa saa 4. Kama hajalamba asali tutamuona. Akilamba asali Ibenge atabadilika kwenye mpira wa saa 4. Tutajua yule jamaa amelamba asali kwa Yanga. Sasa hiyo Yanga atashinda kwa staili hiyo. Lakini ukikaza buti kama buti, Yanga achomoki kwa Ibenge.
Nataka kuniambia kwamba Florent Ibenge anaweza akaiachia Yanga ikaenda robo finali.
Kwa maneno haya anayosema sasa, kwenye makubaliano ya nje ya uwanja, bwana mimi ndugu yako nisaidie. Kama kile clip unazoona zinatembea tembea zile, mara Ally Kamwe amekaa na Ibenge, mara kaongea na huyu, yani kuna zile romance ziko zile. Sasa romance zile zikifanywa kazi vizuri, Ibenge atalamba asali. Akilamba asali Ibenge, Yanga anafanyaje? Anashinda. Sababu anakuwa amelamba asali.
Kwa hiyo tutashuhudia gusa chetu tuende kwao.
Gusa achia utaisikia, sababu tayari kashalamba asali. Na hata kikosi atakachopanga sio kikosi cha maangamizi, ni kikosi cha kawaida cha kufanya mazoezi, sababu kashapita yule, hana cha kupoteza Ibenge. Ndio maana tukasema viongozi wa CAF wanakwenda kuangalia mpira huo leo, na sisi wapenzi wa mpira tunaangalia mpira huo leo, tutaangalia kulamba asali au hata kulamba asali Ibenge.
Kiujumla tumalize sasa. Nani unamwona atarudi kwa furaha katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere kati ya Simba anayecheza na FC Bravo kule Angola, lakini vile vile Young Africans ambaye anacheza dhidi ya Al Hilal kule Mauritania?
Simba na asilimia kubwa ya kurudi kwa furaha, sababu Simba hata ikipata sare bado ana uhakika mzuri tu. Yaani Simba haumizi kichwa sana, sababu mechi ameshaitawala tayari, nje ndani kaitawala na anakwenda nje kuitawala mechi. Yanga ana ugumu kama ninavyokuambia sasa hivi, anayeshindana naye kashaingia tayari robo, na yeye anashindana na mtu sio yule Ibenge, ashindana na Ibenge Yanga.
Anashindana na Ismail Haja ambao tayari na pointi 8, Yanga na pointi 4, nusu kwa pointi hapo tayari. 4 kwa 8 tofauti. Kwa hiyo anashindana nani na Ismail Haja. Kwa hiyo akamuombe Ibenge amsaidie kushindana nani? Ismail Haja. Peke yake amweze Ismail Haja. Na maana Ibenge akishinda, Ismail Haja na huku akishinda. Kwa hiyo Yanga akifunga mechi ya leo na maana haendi robo tena. Kwa hiyo mechi ya leo ni mechi ya kuangaliwa sana. Asilambe asali Ibenge mechi ya leo. Akilamba asali Ibenge Yanga unajua nini? Anaenda robo. Asipolamba asali Ibenge Yanga haendi robo. Mimi ndio nakwambia. Mechi ya leo ndio ya mwisho.
Kwa hiyo unataka Ibenge Salambia sana.
Asilambe asali tuone mpira uchezwe. Hata akifungwa kuna magoli mtu kifunga anajua goli la Ulaya kama goli la Aua, tunasema goli la kupewa. Goli la Aua la kupewa. Tuone magoli kama yale na goli Ibenge amezidiwa. Kapiga goli na nani na Dube, lakini goli fanyaje? Wamezidiwa wale Al Hilal. Lakini sio goli la kupewa, alafu kasema jamani Al Hilal imefungwa goli la bahati. Hapana. Nahitaji mpira uchezwe, mtu mwenye kushinda ashinde. Tuseme Ibenge ni super coach Afrika, amefungwa kwa mpira. Tunahitaji hivyo sisi.
Bwana, tuwatakie kila la heri wana Simba na wana Young Africans ambao wanawakilisha taifa la Tanzania kwenye CAF Champions League, lakini kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba.
Sisi tunashukuru na tunaomba Mwenyezi Mungu mpira leo uchezwe saa 1 uishe salama, na mpira wa saa 4 uchezo uishe salama. Jumatatu tukutane airport tukapokea wachezaji wetu.